Ni hii idea ilikujaje? Maanake watu waje kuona sasa, "Hey, mbona Pendo watu wamepiga laba?"
Wote.
Hey. Afu laba na gauni.
Nimesema mwanzo mimi ni designer, lakini udesigner wangu ni mtu ambaye anapenda simple but smart.
Sawa. Wow.
Yeah, yani sipendi, unajua kuna mtu unakuwa simple umependeza, alafu kuna mtu ukimuona ni amevaa sana, yani unaona kabisa kama huyu kapania yani.
Kweli.
Yeah, kwa hiyo hata nikiwa kwenye huduma nakuwa natamani wote to look what I feel.
Ndio. Woo! Kwa hiyo pale kwenye live recording ni what you feel.
Yes. Yeah, kwa sababu mimi ndo mbeba maono, maana yake ndo nina picha ya kile ninachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo timu yangu yote ni lazima mimi niongoze, kwa sababu mimi ndo ninajua kila kitu ninachokifanya.
Okay. Okay. Wengine wanakuwaga na mafashion, madesigner. Wanakuwa wao hawaelewi mavazi, ndio maana naweka.
Hapana, unakuta mwingine sio hulka yake.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hongera kwa sababu pia hivi karibuni umeachia kazi tena. Inaitwa Yawe. Yawe YouTube jamani iko pale, ni nzuri kweli kweli, bonge moja la song na inafanya poa sana. Utaratibu ukoje katika kumaliza miezi 6 iliyobaki hapo tumalize mwaka? Tutakuwa tunapokea kazi zile zile za kwenye live recording ama utakuwa unatuchanganyia nyingine za location nini?
Kama ulivyoona kulikuwa kuna misumari ya Yawe inayofuata sasa hivi tunarudi kwenye My Covenant soon as possible.
Yes. Ndio. Woo! Jamani. Ah, kazi kazi. Sasa hivi watu leo wajue mnaofanya live music na nyinyi huwa mna karatasi na kalamu mnaandika verse. Manake wale wanatengeneza studio waga na vivesi wanaandika vina na mizani nini, unamkuta yuko hivi, Baba Mungu na mimi ni mtu nini du. Yaani inakuwaje?
Hiyo siwezi kumuongelea mtu au siwezi nikasema yetu inakuwaje, kwa sababu kila mtu kuna namna ambavyo Mungu amemuita kwenye huduma yake ya uimbaji.
Okay. Oh.
Unajua sisi wote tunaofanya hii miziki ya live tunaenda na Roho Mtakatifu ndani anakusemesha nini. Yaani tunaimba kutoka ndani, yani ile ni ibada, yani hatuimbi tu hivi tumefika tu tukaanza kuimba.
Sawa sawa.
Kwa hiyo it depend ni kitu gani.
Okay.
Unakuta mwingine anaimba kutokana na maisha yake ya wokovu yaliyokuwa. Unajua hata ukiangalia wahubiri unakuta wametofautiana message.
Ndio.
Unaweza kukuta yani mhubiri fulani message zake zote au mahubiri yake au watu wanaopona sana kwenye ibada zake ni watu wa namna fulani. Yaani unakuta ndio wengi sana.
Okay.
Yaani unakuta kila mtu
Okay.
hata kwenye, unaweza kukuta mwimbaji fulani nyimbo zake nyingi sana ni za kutia moyo.
Ndio.
Nyingi sana. Ukiuliza historia yake ni mtu ambaye ana experience na hicho kitu.
Okay. Wewe ni umeitwa kwenye eneo lipi? La kutia moyo, la kusifu, la kuonya,
Mimi hapana, mimi ni kutia moyo.
kutia moyo.
Yeah.
Sawa. Kuna utiaji moyo wa tofauti kwenye live na yule ambaye anarekodi studio.